Chama cha walimu wa sekondari KUPPET kimeshutumu vikali mwenendo wa wazazi kuwashambulia walimu na kuwafurusha kutoka shuleni wakilalamikia masuala mbalimbali. KUPPET inasema kuwa walimu wakuu katika kaunti ya Homabay wanahofia usalama wao na sasa wanatishia kususia kazi.
Hatua ya baadhi ya wazazi kuvamia shule mbalimbali kuwafurusha walimu wakuu kwa madai ya utendakazi duni, matokeo mabaya ya mitihani na hata ufujaji wa fedha imelemaza masomo katika shule hizo na kuhatarisha maisha ya walimu, swala hilo likichochea walimu kutishia kususia kazi.
When one teacher has got an issue, you can come and share with the union, and then we can get together and cancel the teacher so that we don't see many teachers getting interdicted. At the moment, we only have 6 teachers in Homabay County who were interdicted. We are already on their cases and we have already drafted defenses for them. We want to ensure that they all go back to work because what the union wants to see is harmony.
This current behavior where we are seeing parents and stakeholders going into schools to close schools, closing the gates, it is not warranted. In the event of any displeasure, I think there are many, many better ways of doing it other than to go and close schools. So it is an aspect that is bordering on impunity that I think we just want to caution that let's really ensure that we keep our schools as peaceful as possible.
Kwa kipindi cha mwezi mmoja, shule 4 katika kaunti ya Homabay zimeathirika. Chama cha KUPPET kinahofia hali hii huenda ikaleta utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi ambao wanashiriki kwenye maandamano hayo.
We are against whisking of teachers from classes, especially the principals, when the results have come out. The result is both for the students, therefore the students, the teachers, and the community. So we cannot discriminate teachers when the results are out. Everyone has a responsibility during these results.
Haya yakiarifiwa katika kaunti ya Bomet, walimu chini ya KUPPET waliandamana hadi katika kituo cha polisi cha Kabiyet kulalamikia ongezeko la visa vya walimu kudhalilishwa na wasimamizi wa shule. Haya yanajiri baada ya mmoja wao kujeruhiwa alipohudhuria kikao cha nidhamu dhidi ya mwalimu wa shule ya sekondari ya AIC Kimong katika eneo bunge la Mosop. Inadaiwa kuwa mwenyekiti wa bodi wa usimamizi wa shule hiyo alimshambulia katibu wa KUPPET tawi la Nandi Paul Rotich baada ya kutofautiana.
What we don't want is somebody misusing delegated power. What we don't want is officers who are bullies. I'm very sure with the information which we have presented, that gentleman is going to be charged.
If we want to tell him if he will not apologize and if he's not going to accept to resign, we are going to make him resign. Na akicheza tutatafuta yeye hata kwa chini ya kitanda.
He must resign.
Tutasema leo afanye nini?
Resign.
Can we tell Jeremiah to do what?
Resign.
To
James Latano, Runinga ya Citizen.